Kwanza ni burudani kutoka Simba Dume. Nadhani kila mtu, kila mshabiki wa Simba, hata washabiki wa majirani wa wapinzani Yanga wanafahamu kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Ngurumo. Staili ya Ngurumo ni hii hapa kwamba kuna watu wanalo ya Rabi kuiona Simba Dume jamaa, Simba Dume.
Hapa sisi ni watu wa Temboni Simba.
Vile vile kuna staili ya kitambi kwamba tunawapa ni mambo mapya kwamba tunakwenda
Wenu Yanga wanasema Simba ni ya mchangani. Nyewe inawauma vipi watu wa Simba?
kama wao, kama sisi ni ya mchangani, basi wao ni ya kokotoni. Kama sisi ni mchangani, wao ni kokoto, tutakutana kwenye zege, tutawachanganya kama tulivyowachanganya tukiwa na Emmanuel Okwi. Vile vile kuna mtu mmoja ambaye ni tishio sana, anaitwa Aguero, mzee wa kuhakikisha, aka Diego Isa, piga kelele!
Mpenzi mwanachama wa Simba, nasubiri kadi yangu kwa Aveva leo. Nafurahi sio kwamba na kifani, ila nikopo naomba hivi Simba Day, nikopo nataka nicheze na Yanga.
Ye baba ite Msisudi babu wa Loliondo, hii kwa niaba watoto wadogo wasioelewa, hii kwa niaba ya Simba Sports Club, chama langu la ukweli. Avya bingwa bara sasa kipewa pasi wala fanyi makosa, sasa kipewa pasi wala fanyi makosa, anampasia kwa ukweli Kobani Simba magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji, naipenda Simba mshabi makaseja huyo, sema na choro, sema nani nani na nani anasumbua Simba, nani nani na nani anasumbua Simba, Amri Maftau, Amri Maftau, sema na Pasco, sema na Pasco, sema na
Kama tulivyokubaliana jamani.
Naomba tunaendelea. Kwanza tunashukuru uongozi wa Simba ukiongozwa na rais wetu Evans Aveva, tumpigie kidogo makofi. Wametoka kidogo safari na kidogo, unajua kutoka Zanzibar, tutaanza kidogo, tutavunja protocol ya mwanzo, tutaomba wenzetu waende pale kwanza wapate chakula, alafu baadaye tutaanza kuendelea na mambo kidogo kidogo wakati chakula wanapata. Samahani sana uongozi kwa kuweza kuvunja ile ratiba yetu. Mama Zuru na ile kamati ya chakula tuweze kufanya mpango. Tuna meneja wangu sasa, Kapteni Mustafa, naomba tuanze na zoezi hilo.
DJ Rico.
Kijiko hapa.
Ye baba ite Msisudi babu wa Loliondo, hii kwa niaba watoto wadogo wasioelewa, hii kwa niaba ya Simba Sports Club, chama langu la ukweli. Bila kumsahau mwenyekiti wa Simba anaitwa Aden Rage, msalimia huyo wa kuitwaga Nyagi Kapini. Nipo na producer bora anaitwa DJ Mlisho.
Salime DJ Chinga Kiwanda. Wanauliza nani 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 nani, sema nani nani na nani anasumbua Simba, nani nani na nani anasumbua Simba. Juma Kaseja huyo, Juma Kaseja huyo, Juma Kaseja huyo, sema na choro, sema nani nani na nani anasumbua Simba, nani nani na nani anasumbua Simba. Amri Mafuta huyo, Amri Mafuta huyo, sema na Pasco huyo, sema na Pasco huyo, sema nani nani na nani anasumbua Simba, sema nani nani na nani anasumbua Simba. Mama Kapombe huyo, mama anasumbua Simba. Nauliza nani nani na nani anasumbua Simba. Mlishongasa huyo, mlishongasa huyo, mlishongasa. Hii ni Muchachu Bombastic Sound, anaitwa DJ Chenga wa DJ Nyango Baba Lukaya, msalimia huyo wa kuitwaga DJ Musa. Hii kwa niaba anaitwa Benadeta mtoto wa DJ, anaitwa Mani Chuga Alada Urusi, wasalimieni Alijazi na wanangu kweli. Wechiruba msalimia huyo Swaibango kweli wa kuitwaga Mani Chuga, Mani Chuga, anaitwa Festo rais wa Kibango. Wa Fredi, hii kwa niaba Alichi Mavoko, hii kwa niaba bwana Simba Simba. Nauliza nani nani na nani anasumbua Simba, sema nani nani na nani anasumbua Simba. Amri Mafuta huyo, Amri Mafuta huyo, Amri Mafuta huyo, Amri Mafuta huyo, sema nani nani na nani. Nakuja sasa, naipenda Simba mshabiki wa da, naipenda Simba mshabiki wa da, mwenze msito nyama, Simba mshabiki wa da. Tunaishukuru kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari waongeze juhudi. Ya Rabbi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, masweka kwetu asiami, maafisa ngo amekufa.
Utangulizi. History. A. Tawi letu lilianza mara baada ya mabadiliko ya katiba ya Simba Sports Club kukubalika kuwa na tawi zaidi ya moja kwenye kata moja, ndipo baadhi ya wanachama waliokuwa tawi la wekundu wa Ova wakaamua kwa maksudi kuanzisha tawi hili. Mchakato wake ulianza mara moja baada ya uchaguzi wa klabu yetu uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 6 2014. Kikao cha kwanza kilichoazimia mchakato mzima wa kuanzisha kwa tawi hili kilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7 2014 hapa hapa Temboni kwenye ukumbi wa Hoja Hoteli. B. Utambulisho. Mheshimiwa Rais, tawi letu linafahamika kwa jina la Simba Dume Temboni, liko barabara ya Morogoro, eneo la Kimara Temboni, kata ya Saranga, wilaya ya Kinondoni, katika jiji la Dar es Salaam. Tawi linahamasishwa na kauli mbiu yake ya mpira uwanjani. Mheshimiwa Rais, mpaka kufikia siku hii ya leo, tawi letu lina wanachama hai wapatao 75.
Kama alivyoongea mlezi wetu wakati wa kutoa risala. Jamani, zawadi yetu mmesikia, tulikuwa na zawadi za aina mbili. Tuna zawadi kwa ajili ya klabu na zawadi kwa ajili ya wachezaji. Zawadi kwa ajili ya klabu ni tani 15 za simenti ambazo tutazikabidhi siku ya kumbukumbu ya miaka 16 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Tutapanga utaratibu na rais, tutamkabidhi zawadi hiyo ya tani 15 mifuko 300. Na zawadi ya pili ni ya kwa wachezaji. Kwa hiyo naomba mwakilishi wa wachezaji aje hapa nimpatie hiyo zawadi ya shilingi 500,000 kama motisha yetu kwa ajili ya kuelekea siku ya Simba Day. Karibu.
Fungua. Simba Dume oye!
Kwanza kabisa, habari za mchana. Kwa kweli leo nimeburudika sana. Ilitakiwa leo nilikuwa nimepanga nizungumze maneno mengi sana Simba Temboni, lakini kutokana na shughuli au kutokana na muda ambao nimepewa leo na muda ambao timu yangu ina programu nyingi kuanzia sasa, inabidi nifupishe sana. Pamoja na shughuli hizi za kula pilau, pamoja na shughuli hizi za kupamba vyumba, shughuli kubwa ya tawi ni kuhakikisha kwamba inakusanya wanachama wengi kadiri inavyowezekana. Katiba yetu inaturuhusu kwa sasa kuwa na wanachama katika tawi moja mpaka 250. Nimepata ripoti kwamba tawi hili lina wanachama 74. Ni imani yangu nitakapokuja tena mwaka kesho kuadhimisha mwaka mmoja wa Temboni, tutakuwa tumeshafika idadi ya kikatiba ya 250. Rai yangu kwenu ni kwamba lazima tupate katiba ya klabu yetu ya Simba. Klabu yetu ya Simba, ukienda katika ibara ya 11, kuna ibara nyingi kuanzia ibara ya 8, ya 9, ya 10 na 11 na kuendelea, zinazungumza mambo yanayohusu wanachama. Lakini ibara ya 11 inazungumza wajibu wa mwanachama klabu yetu ya Simba. Na wajibu wa kwanza, wajibu A, unasema ni kulipa ada. Itakuwa haina maana kabisa kama tutafungua tawi zuri namna hii kwa mbwembwe za leo, kwa hamasa za leo, halafu wanachama wanakuwa hawalipi kadi, hawalipi ada zao za mwezi. Kwa kweli nawaomba, tumeshafungua kadi, lakini jukumu linalokuja mbele yetu ni kuhakikisha kabisa kwamba tunaitendea haki kadi hizo, tunaitendea haki kwa tawi letu kwa kulipa ada zetu za mwezi. Basi imebidi tuje na kadi takriban 20. Kwa hiyo nitazisoma kadi hizi 20 na kuwakabidhi wanachama hao kama bado, kama wapo hapa au kama hawapo basi watakabidhiwa kadi hizi. Kadi ni nzuri, nadhani wote mnaziona. Ni kadi za kisasa, ni klabu yetu ya kwanza Tanzania kuwa na kadi yenye mfumo huu, kadi ambayo ina information, ina habari, ina taratibu, ina takwimu, kadi ambayo inafanana na kadi za benki. Ni kadi ya kisasa kabisa. Timu zile za wenzetu za Ulaya ndio zimetumia katika mfumo huu, na sisi kama Simba ilipokuwa azma yetu ni lazima tuwe wa kwanza kufanya kitu chochote katika soka la Tanzania. Sasa hivi tena tunakuwa watu wa kwanza kutumia kadi ya kisasa namna hii. Kwa haya machache ningependa nikabidhi kadi.
Naomba tusikilizane. Nikisoma kama mtu yupo, rais ameshasema kuna kadi 20, nyingine tutapata utaratibu utakapokuwa.
Baraka Kayombo.
Hey! Baraka oye! Jamani hao ni watatu tu. Pigeni makofi jamani.
Baraka, wai wai wai. Tunaenda na muda.
Sasa jamani, kutokana na muda wetu umekwenda, sasa rais utaweza mwenyewe kufungua? Hawezi. Tutaomba kama kuna mchezaji mmoja na mwanachama mmoja. Afike
Nani? Ajibu hapo hapo, ajibu zuia kwanza, zuia ajibu hapo hapo.
Mwanangu.
Wewe mwanetu mwanangu.
Haiwezekani bwana. Na wewe mwanangu unamziba uso.
Kiza moja kiza.
Simon Selekuma! Simon Selekuma! Masina hiyo! Hiyo ndio wika ya Simba.